Habari ya asubuhi watu wa Mungu, habari zenu, hamjambo? Basi asante sana kwa asubuhi ya leo, nampa Mungu tukufu na heshima na nakupongeza wewe unayetazama Dr. Wilson Swahili Channel na vile mna comment kwa video zangu. Najua kwamba sikosi wanaonitoa makosa, lakini mwanadamu ni wa kukosea. Kila wakati mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu, kwa sababu ndiyo maana tunaitwa wanadamu, watu waliotengenezwa kwa mifupa, mavumbi na ikageuzwa kuwa nyama. Basi Mungu atusaidie katika kila jambo. Tunahitaji uwezo wa Mungu ndio tuweze kwenda mbele. Basi kama kuna makosa yote ama kuna mahali popote ambapo wewe msikilizaji na mtazamaji wa channel hii labda unaona sijaenda sawa, naomba rehema, naomba unisamee, naomba uniombee Mungu. Niombee Mungu ambao nipate kila ambacho kinatakana nipate, niseme yale ambayo Mungu anataka niseme, na nifundishe yale ambayo yanaweza kusaidia mwanadamu na hata kumwokoa kutokana na mitego na kujinasua kutokana na mitego ya wanadamu na wachawi na warogi na watu wa tabaka mbalimbali walio na nia mbaya kwa ajili ya maisha yako. Naitwa Dr. Wilson Tayo. Narudia fundisho kuhusu kutumia mchanga. Narudia fundisho kuhusu kutumia mchanga. Nataka nikueleze ya kwamba hakuna mwanadamu yoyote duniani ambaye maombi ya mchanga haiwezi kusaidia au maombi ya mchanga haiwezi kumhukumu. Kila mwanadamu ameunganishwa na mavumbi. Kila mwanadamu ameunganishwa na maji. Kila mwanadamu ameunganishwa na upepo ama pumzi, na kila mwanadamu ameunganishwa na moto. Elementi hizo nne zikikosekana hata moja peke yake katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu is no more, mtu anakufa, kwa sababu hizo vitu vinne vimeunganishwa kwa mwanadamu yoyote duniani. Na ndiyo maana fundisha nguvu zake. Elewa kwamba Mungu akitaka kuondoa dunia na kuhukumu dunia mara ya kwanza alitumia element ya maji, alitumia element ya maji akafuruga dunia. Biblia inasema wakati wa Noa alitumia maji ikagharikisha nchi yote. Hiyo element ilitumika kwa judgment, kwa ajili ya kuhukumu vitu vyote na kuondoa dunia ya kwanza iliyogharikika na maji. Mungu anatumia elementi zilizo zingine tatu kuhukumu Sodoma na Gomora. Anatumia maji, which is mvua, akatumia moto, maandiko inasema moto, mawe ikianguka ilikuwa inawaka moto, akanyesha kiberiti juu yake, na Biblia inasema upepo mkali uliingia wa kisulisuli. Basi hizo vitu vitatu tena vilitumika kwa judgment ya Sodoma na Gomora. Na ndio maana nakueleza elementi hizo zinaweza kutumika kikamilifu sana kwa kazi ya Mungu na ya kiroho. Kwa wale ambao mnaenda nchi za nje, unaenda nchi ya nje ama unaenda mji wa mji mwingine for the first time, ama unaenda kuanza maisha mahali, ni vizuri unene na ardhi ile. Chukua mchanga katika ardhi ile umeenda, toa viatu, alafu miguu yako iweke katika ardhi kamili. Unajua hata hii roho ya madeni unaweza kuifuta wakati unaingia katika nchi ya kigeni, hasa kuna watu wanaishi Amerika, watu wanaishi Marekani. Ukiona hizi bendera na bendera nyingi sana ambazo niko nazo, ni ishara kwamba nimeinteract na watu katika hiyo mataifa. Ndio maana niko na hizo bendera, yaani nahudumia watu katika hizo mataifa. Sasa niko na mataifa mengi ambazo nahudumia watu kutoka kwa hiyo mataifa na sina bendera zake. Lakini hapa mimi nimejaliwa kuwa na bendera 7 peke yake. Sasa katika hilo taifa la Amerika, Unaweza kuona watu wanakaa Marekani ukafikiria wanaendelea vizuri, kumbe majority ya watu wengi wanahangaika, wanakaa kwa madeni na mikopo, wanakaa kwa madeni na mikopo, na ndio wanatakana wanapokuwa pale wanataabika sana. Na unaona kuna watu wengi tunalia, nasema nataka kwenda Amerika, nataka kwenda Ulaya. Unaenda kufanya nini kama hakuna kitu cha maana unaenda kufanya? Nchi yako inaweza kuwa bora na inaweza kuwa muhimu na mzuri kukusaidia kufaulu hata kuliko kwenda kutaabika katika nchi ya nje. However, ninazungumzia kuhusu vile unaweza kufungua malango yako ukiwa katika nchi ya kigeni ama mji wa kigeni. Chukua mavumbi katika mji ule ukaunenee katika mikono yako. Kama Mungu anaweza kujalia uwe umesafiri na mafuta ya upako, mafuta ambayo imeombewa. Moja hapa mafuta ambazo ninatengeneza, kuna zingine ambazo ziko unique. Mimi nawapatia kitu rahisi. Tumia mafuta yoyote ambayo unaweza kupata. Tumia mafuta yoyote unaweza kupata. Sitaki kukuambia lazima utumie mafuta kama haya Dominion for Financial Freedom Oil. Dominion for Financial Freedom Oil. Haya ni mafuta ambayo yametengenezwa kwa kusudi la kuokoa na kusaidia mwanadamu katika sehemu mbalimbali. Ya kwanza, hii mafuta inasaidia nini? Purpose. Purpose yake ni nini? Wacha nikusaidie, manake hapa ninakaa kama niko kwa giza, uweze kuona. To draw money to you. Hii inakusaidia kuvuta hela kwako, inakusaidia ku open financial doors, milango ya pesa, helps you to restore loans and pay loans and also debt from people. Yani kulipa madeni pia nasaidika. It helps you to pay debts, kusaidia kulipa madeni na pia watu kukulipa, watu kulipa hela zako. And then kuna it gives you financial protection in your finance. Utalindwa kutumia na kuharibu pesa. Milango ambayo inakuja kuchukua hela yako ili iweze kuharibika, hiyo milango itafanya nini? Itaondolewa, itakuwa limit. Kwa mfano vitu kama magonjwa, vitu kama mikosi, visirani vinakuja ili hela yako itumike, haitawezekana. Sasa fanya hivi, omba na mavumbi moyo wako yale ambayo unataka. Kama una mafuta kama haya unique, itakusaidia, ambayo imetengenezwa kwa kusudi hilo, itakusaidia. Lakini unaweza omba na mafuta yoyote yenye ameshawekwa wakfu kwamba sasa ni anointing oil, mafuta ya upako. Unachanganya katika hiyo mchanga, unaomba, alafu unajipaka. Then unangoja kama masaa mawili, unaenda unanawa uso, unakuwa sawa. Fungua milango katika mji ulioenda. Kataa kifo kwa mji ule, kataa kung'ang'ana katika mji ule. Hela ambazo unaenda kutafuta ama nchi unaenda kufanya biashara au kazi, pesa ziko katika mikono ya mifuko ya wanadamu. Utawafanyia watu kazi, alafu watu ndio watakulipa pesa. Sasa ukitaka kusaidia ili uweze kulipwa pesa na sikuletee faida, anza na kuweka sacrifice. Fanya maombi yale, alafu tafute noti kubwa ama hela kubwa za mji ule ambao umeenda nchi ile. Kama ni Marekani, nafikiri wako na dola 100, noti ya dola 100. Unaweza kutoa kuanzia dola 100 ukiendelea, kama unaweza toa 500, dola 500, unaweza kutoa dola 700, unaweza kutoa dola 800, unaweza toa dola 900, unaweza toa dola 1000, alafu pia unaweza kutoa dola 1200. Na pia inawezekana unaweza kutoa dola 300. So inaanzia dola 300, dola 500, dola 700, dola 800, dola 900, 1000 na dola 1200. Hiyo ni pesa ambayo unaweza kuitoa kama sacrifice kufungua malango yako katika nchi ya kigeni unapoanza jambo lolote katika nchi hiyo, either unaanzisha kujenga nyumba, ama unataka kununua gari, ama unataka kuanza kujenga nyumbani, ama unataka kununua shamba, ama unataka kuanza biashara, au umeajiriwa kazi, unataka kuanza kazi pale. Hiyo nimekupatia maarifa ya kusaidia. Now, katika nchi kama za Kiafrika unatafuta hela kubwa ya hiyo taifa, alafu unatoa kuanzia 3, 5, 7, 8, 9, 10 na 12. Ni hekima nakupatia. Sawa sawa jamani. Weka hiyo hela yako kama sacrifice ukiomba na mavumbi. Alafu ukimaliza, nabii wa Mungu mwenye amekuongoza, mtumie hiyo hela na umtumie sadaka zako hizo, na umtumie majina yako, na umtumie hiyo sacrifice yote ambayo utakuwa umetuma. Atatuma neno la unabii juu yako na kufanya maombi na sala juu yako kuthibitisha yale na kuweka ishara hiyo iweze kutimia kwako. Asante sana kwa kutazama video hii. Naona nasumbuliwa na simu hapa. Mungu akubariki na Bwana akuwezeshe.